Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Tarehe 28 mwezi wa 4 ya kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya usalama na afya kazini, ambapo Tanzania chini ya OSHA imeadhimisha siku hiyo muhimu mkoani Dodoma. Wataalamu wa TANESCO walikuwepo ili kuelimisha wananchi juu ya swala zima la usalama wa umeme. Wiki hii kipindi cha TANESCO na Maendeleo kitakuelimisha, kukufahamisha na kukujuza juu ya umuhimu wa usalama katika matumizi ya umeme. Umeme ni nishati muhimu katika maisha ya kila siku, ikiwa ndio kichocheo kikubwa cha ukuzaji uchumi wa nchi na kuleta maendeleo ya haraka. Lakini umeme usipotumiwa vizuri ni chanzo kikubwa cha madhara kwa binadamu, kwani umeme unaweza sababisha madhara makubwa na hata kifo. Hitilafu za umeme zinapotokea mara nyingi, lawama hutupiwa kwa shirika la umeme nchini TANESCO, ambapo wakati mwingine wateja huwa chanzo kikubwa cha hitilafu hizo. Meneja wa afya na usalama kazini, Mhandisi Majige Mabula, anaeleza mipaka ya utunzaji wa miundombinu ya umeme kati ya TANESCO na mteja.
Umeme wa shirika la umeme Tanzania, yaani TANESCO, unaanzia kwenye mita ya shirika la umeme Tanzania ambayo imeunganishwa kwenye nyumba ya mteja kuja kwenye miundombinu ya TANESCO. Au kwa upande mwingine naweza kusema kwamba umeme unaishia kwenye mita ya mteja kutoka kwenye miundombinu ya shirika. Kwa hiyo naweza kusema kuanzia au kutoka. Kuanzia kwa maana ya kutoka kwenye hiyo nyumba ya mteja kwenda kwenye miundombinu ya shirika, au kuishia kwenye mita kama unaonyesha kwamba unatoka kwenye miundombinu ya shirika la umeme Tanzania kuingia kwenye mita ya mteja. Na hii kuanzia na kuishia imewekwa kisheria kwa maana ya kwamba shirika la umeme Tanzania huwa kila wakati linaipitia miundombinu yake kuhakikisha kwamba inasambaza umeme katika hali ya usalama na katika hali inayostahili. Kwa hiyo basi lingekuwa linakwenda mbali zaidi ya mita ya mteja, ingebidi lianze kuingia mpaka ndani ya nyumba za wateja. Kwa hiyo ili kuondoa hali hiyo, sheria imewekwa kwamba umeme unaanzia au kuishia kwenye mita ya mteja.
Hitilafu za umeme wakati mwingine husababisha madhara ya moto kwenye nyumba. Hili hutokana na utandazaji nyaya usio wa kitaalamu au kiwango kinachotakiwa, na hali hii husababishwa na mteja kutumia mkandarasi asiyosajiliwa.
Tatizo kubwa kabisa kabisa naomba kulisisitiza, la kwanza, kutumia wakandarasi, yani contractors wasiosajiliwa na serikali. Hili ndio limekuwa tatizo la kwanza. Watazamaji ningependa wafahamu, katika nyumba vitu vitatu ndo vinaweza kukusababishia moto katika nyumba yako, na vitu hivyo viwili vinamhusu mkandarasi. Cha kwanza kabisa ni nyaya zilizotandazwa kwenye nyumba yako. Cha pili ni vifaa vilivyofungwa, kwa mfano mita, circuit breaker, switch, socket na kadhalika, ambavyo mkandarasi atavifunga. Cha tatu ni vifaa unavyovitumia. Sasa cha tatu akimhusu mkandarasi. Wateja watumie wakandarasi waliosajiliwa na serikali. Na wateja wamekuwa wanajiuliza, hawa wakandarasi tutawapata wapi? Majina ya wakandarasi waliosajiliwa na serikali yako kwenye ofisi zote za TANESCO. Wewe nenda Kwenye ofisi ya TANESCO iliyo karibu na wewe, kabla ya kutandaza nyaya, kaulize pale, jamani, naomba nipatiwe majina ya wakandarasi ambao wamesajiliwa na serikali. Watakupa na anwani zao, utawapigia simu, mtaongea, watakufanyia huo utandazaji wa nyaya. Sasa wakandarasi waliosajiliwa, wao gharama yao inaweza kuwa kubwa kidogo, kwa sababu wanakufanyia kazi kwa uhakika, wanakununulia nyaya za uhakika na wanakununulia vifaa vya uhakika. Kwa hiyo usikimbie au usisite kuona kwamba bei yao labda ni kubwa kidogo. Hiyo ndio usalama wa kwako. Unakwepa gharama ya leo ambayo tofauti yake inaweza isiwe kubwa sana, kesho nyumba yako ya thamani ya zaidi ya milioni 50 inaungua. Sasa angalia sasa umekwepa kitu gani katika hivyo. Kwa hiyo wateja wanafikiri wanajidanganya shirika la umeme Tanzania, kumbe wanajidanganya wenyewe. Anamchukua mkandarasi asiyesajiliwa, lakini kwa sababu ili ufungiwe na umeme na shirika lazima ugongewe muhuri na mkandarasi aliyesajiliwa, anakwenda kweli kwa wakandarasi waliosajiliwa, anawapa hela, wanamgongea mihuri. Halafu sisi tukiona muhuri wa mkandarasi aliyesajiliwa tunamuunganishia umeme, lakini kumbe yeye nyuma ya pazia anajua kabisa kwamba hiyo nyumba yake imeunganishwa na umeme na mkandarasi asiyesajiliwa. Kwa hiyo wewe ukiunganishwa umeme na mkandarasi asiyesajiliwa, jua baada ya muda utapata majanga. Na janga mojawapo ambalo linaweza kukupiga hasara kubwa kabisa ni janga la moto.
Tunayangaza maisha yako.
Umeme ni hatari. Hapa juzi kati tu kuna waya ulikatika hapo. Amekatika, ulikaa kama nusu saa hivi, ulikaa nusu saa, wale wanaoshughulika na hapa hawakufika. Labda walikuwa na dharura, hatukujua. Kaka watu kidogo walikuwa wajaribu kujitenga tenga, walikuwa wengi, lakini kuna kijana mmoja alitokea, alichukua mti mkavu akajaribu kusukuma nao, akajaribu kumshauri bwana, hili jambo ni la hatari, sio la kulifanya. Of course nahisi nani watu walipiga simu wale wakaja wakajaribu kuliweka tatizo, wakakatakata laini zile kule, ikawa sawa.
Na nilipokuja niliona watu wanasimama maeneo haya na wengine wanatulia mazingira kama hayo. Kwa hiyo sikuona shida yoyote au labda kuuliza maswali kuhusiana na maeneo haya kwamba mtu anaweza akasimama, kwa sababu niliona watu wanafanyaje, wanasimama. Na vile vile hakuna kitu chochote kinachoonyesha tu kwamba maeneo haya hayastahili kusimama. Ndio maana nilisimama hapa nikitegemea tu kwamba kama wengine wanavyosimama na mimi naweza nikasimama nikafanya shughuli zangu. Yaani toka nimeanza kufanyia shughuli hapa nilikuwa sijapata labda fundisho kwamba maeneo haya hayastahili watu kusimama. So watu wanasimama, kuna watu ambao unakuta wametulia kama pale, na hususani hata watu wanaotunza garden hii unakuta wako maeneo. Sasa nikaona tu kwamba kama labda ni eneo la hatari, kwa nini mtu awekwe humu kutunza garden hii? Si wanajua kwamba ni eneo hatari. Umeona kitu cha namna hiyo? Kwa binafsi nilikuwa sijajua.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwenu nyie, na kama na nyie mna maoni, mnatuweza kutushauri nini kifanyike. Na kuweka hii garden si kwamba ni uzio peke yake. Maua hayana thamani kuliko hii transformer. Tunaweka kwa sababu ya wananchi, msifanyie biashara humu ndani. Kwa sababu hii atakuwa ukae nayo mita karibia 6 au 7 ili uweze kujikwepa ikitokea hitilafu. Transformer ikikaa hapo usikaribie ndani ya mita 5 au 6. Ukikaa kule benki ukisikia mlipuko wote inama hata chini. Haya mafuta yanasambaratika. Inafumka, yanasambaratika mafuta. Kwa hiyo ina maana kwamba ninachokupigia kelele kwamba na lile dude usiliguse. Lile dude saa nyingine ukilipima na testa, unachukua testa hivi, unapima hivi, unakuta inasoma. Kwa hiyo ukienda pale ukilegemea afu una maji, wewe sio salama. Ndio maana mimi nakuwa na testa hii. Nikifika pale napima. Ah, kumbe mbona nasoma, nachukua gloves na vaa ndo nafungua ile kabati.
Hususan hapa mtaani kwetu kuna tatizo kubwa la umeme, hususan kwenye transformer ile pale. Ile transformer pale ina tatizo la kuwaka moto. Kuna nyaya ya juu ile kule namba 1 na ile ya pili yake na kile kimlango kidogo kile ambacho kuna zile switch switch zile. Kwa kuna kipindi inatokea unawaka sana moto mle ndani. Na ile kule juu inapowaka moto na kule juu unatoka bonge la moto cheche kama vile short. Sasa athari kubwa inakuja kwa watu wanaopaki au wanaofanya biashara katika maeneo hayo. Kwa sababu mtu anayefanya biashara katika eneo kama lile ni mtu ambaye anajitafutia kifo kwa kupenda, ambapo bila hata ya tahadhari ni hatari, lakini mtu lazima uwe na busara ya kujua kwamba pale hapatakiwi Kufanyia biashara.
Ni kakaangu mwenyewe anafanya kazi Automech kiwanda cha pili. Alikwenda ofisini, huyo ni bosi. Sasa alipoona umeme vyombo vyake vya umeme vya wafanyakazi wake au wake, akasema leteni ngazi, akapanda juu kule. Ilivyo alivyoshika tu chini pale, kakaangu akakauka, akampeleka Madonna Amana, tumezika leo tuna siku ya 4.
Tunayangaza maisha yako.
Madhara mengine ni kufanya shughuli za biashara chini ya transfoma za umeme. Hii inaweza kusababisha hatari na hata wakati mwingine kusababisha vifo ambavyo vinaweza kuzuilika.
Ili wananchi waishi salama na umeme wa shirika letu la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO, kwanza kabisa kwa tahadhari na kufanya kazi chini ya miundombinu ya shirika, hasa hasa matransforma ya umeme. Unapofanya kazi chini ya transformer unahatarisha maisha yako. Lile transformer lina mafuta, yanaweza kutokea mazingira mafuta ya mle yakachemka likalipuka. Ukimwagikiwa tu na mafuta yale mafuta yanakuwa yamechemka kwenye joto kubwa sana. Yale mafuta ya transformer huchemka hadi nyuzi joto za centigrade 156. Sasa nyuzi joto za centigrade 156 ni kubwa sana. Yakikumwagikia yatakuunguza, na yakikumwagikia kwa wingi yatakuunguza mpaka kukusababishia kifo. Lakini pia inaweza kutokea short kwenye transformer, kwa sababu kwanza tuna nyaya pale ambazo ikitokea short hata juu zinapeleka umeme ardhini. Unaweza kuwa umeiegamia hiyo nguzo chini ya transformer ukawa umeugusa huo waya. Ikitokea short yoyote sasa inaupeleka ardhini, wewe ndio utakuwa kipitio cha kupeleka hiyo short ardhini. Utapata short, utakufa. Kwa hiyo ni hatari sana. Kuna transformer chache pia tunaziweka chini na tunaziwekea senyenge ili watu wasiingie. Lakini watu wanakata ile senyenge na kuanza kuingia mle ndani ya transformer, kuzisogelea kabisa. Wengine wanazifanya kama sehemu yao ya kuhifadhi vitu. Tulishawahi kuona mahali fulani kuna fundi wa baskeli basi anafanya kando kando ya transformer, lakini vitu vingine amekata nyaya za transformer, za senyenge ya transformer, anahifadhi vitu vyake ndani ya transformer. Umeme jamani ni hatari. Kuna umeme ambao ukikaribia tu hata hujaugusa waya unatoa mwanga mkali wa umeme, tunaita flashover. Ule mwanga ukitoka ukikunguza utakusababisha maumivu makali hata kukuua, utategemea kwamba umekunguza sehemu gani.
Mfumo wa usafirishaji umeme umegawanyika katika njia kuu nne ambazo hutumika kufikisha umeme kwa mteja.
Katika TANESCO tuna njia kuu za umeme za aina nne kwa sasa hivi. Tuna kilovolt 66, tuna kilovolt 132, tuna kilovolt 220 na sasa hivi kunajengwa mradi mkubwa wa kilovolt 400. Hapa Dar es Salaam mjini kuna kilovolt 132 na kilovolt 220. Lakini miji mingine kuna hizo kilovolt ninazosema za 66, za 132, 220. Na mtu anaweza akasema kwa nini basi njia kuu hizo zote za umeme ziingie mjini katikati ya watu? Lakini na sisi hatuwezi kuepuka kwa sababu matumizi, ili tuweze kuwagawia watu umeme ni lazima umeme mkubwa ufike mahali tuujengee kituo, kile kituo kiupoze ule umeme kutoka kwenye zile kilovolt nyingi iingie kwenye kilovolt ambazo zinaweza, kwenye volts ambazo zinaweza zikawa za matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi kuepuka kuacha kupitisha hizo line mjini. Lakini nataka kuambia Watanzania kwamba hakuna njia kuu ya umeme ambayo imejengwa bila kupata kitu ambacho tunaita wayleave, bila kupata njia yake ya kupitisha, kwa sababu tunajua ya kwamba ina athari na watu. Kwa hiyo tunatumia pesa nyingi kwa ajili ya kulipa watu fidia, kulipa mashamba, kulipa nyumba, kulipa viwanda, chochote ambacho pale mahali tunataka kupita. Kwa hiyo nitaka kuhakikisha kwamba tunafanya vile kwa makusudi ili kuepusha shughuli za binadamu na umeme, ili tuufikishe pale mahali panapostahili. Lakini sasa kwa sababu ya ubinadamu, watu wanakiuka. Hili ni jambo la ajabu kwamba mwanadamu hata ukimuonya kitu bado anakiuka. Lakini katika kukiuka kule, nataka kutoa Tahadhari tu ya kwamba athari ambayo inaweza ikatokea ni kubwa kuliko mtu anavyoweza akafikiria. Kama ulivyoniuliza kwamba wafanyabiashara wengi wako mjini na wanafanya biashara chini ya njia kuu za umeme, na tunawaona, lakini mara nyingi tunawaondoa na baadaye wanarudi. Lakini shirika linatumia pesa nyingi kuwaondoa hawa watu, shirika linatumia pesa nyingi kuweka walinzi, shirika linatumia pesa nyingi kusafisha hizo njia kuu za umeme ili kuhakikisha kwamba ziko salama, kwa sababu kati ya waya na ardhi, waya wa umeme na ardhi, kuna hatua fulani, kuna umbali fulani ambao unatakiwa uwepo. Maana umeme na ardhi ni kitu ambacho kinaendeana. Umeme kama tunavyoona hata radi zinavyopiga, na umeme kawaida ni hivyo, unavyofanya kazi wenyewe unakimbilia ardhini. Na wewe mtu uliyesimama kwenye ardhi ni mmojawapo, unakuwa sehemu ya conductor, yani unaweza ukaakisi umeme. Sasa si kiwango cha kimataifa kimewekwa kati ya waya wa umeme na ardhi ili kuepusha watu na vyombo vyao kunasa umeme. Kwa sisi tunahakikisha kwamba tunafyeka, kwa sababu miti nayo ikipanda juu ukaenda ukashika pale kwenye mti na wakati mti umegusa umeme utapata madhara. Kwa hiyo miti nayo tunasafisha, lakini shirika linatumia pesa nyingi sana kuelimisha watu. Shirika linatumia pesa nyingi kuwaondoa watu kwenye laini. Shirika linatumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba usalama wa kwenye laini unakuwepo. Sasa TANESCO tumechukua hatua na hatutaweza kufanya kwa haraka kwa sababu tuna kilomita zaidi ya 4866 kwa nchi nzima, lakini tumeanza kuweka nguzo za zege kama zile ambazo zinawekwa na TANROADS kuonyesha mpaka wa wananchi na muundombinu wa TANESCO. Tumeanza Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta kama mtaangalia mtakuta kwenye njia ya Zanzibar tumeanza nayo, lakini tumeanza Chalinze, tumeanza Shinyanga, tumeanza Mwanza, tumeanza Tanga na maeneo, na tumeanza Dodoma na maeneo mengine yote yatafuata. Lakini utakuta mtu mwingine anajenga, anarudi pale, ukimwambia anasema mimi niende wapi? Lakini sisi tumetumia pesa nyingi kwa sababu, si kwa sababu tu ya kuwaondoa watu kwa nguvu, lakini ni kwa sababu tunajua athari ya umeme na mwanadamu ilivyokuwa. Kwamba umeme ni rafiki kwa mwanadamu, lakini wakati huo pia si rafiki inapotokea ukiuchezea.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi bado hawajaelewa umuhimu wa kukaa mbali na miundombinu ya usafirishaji umeme.
Labda mtu anaweza akafikia kwa nini TANESCO inafanya fujo ya kuwakimbiza watu? Kwa nini isiwe mita 5? Kwa nini hapa mahali badala yake aweke mita 40 asiweke 20? Lakini kuna vitu ambavyo vinatawala, mojawapo ikiwa ni ujenzi, kwamba kama nilivyosema, umbali wa kutoka ardhini hadi waya unatawaliwa na ukubwa wa umeme. Kwa hiyo jinsi inavyokuwa umeme unavyokuwa mkubwa na nguzo zake zinakuwa ndefu. Lakini nguzo hizi zimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu, na nguzo hizi wakati mwingine zinafanyiwa hujuma, watu wanaingia wanaondoa vyuma, na nguzo hizi zimejengwa.